Bongo Zozo, Bongo. Hakuna matata. Bongo Zozo, Bongo. Hakuna kununa. Bongo Zozo.
Mimi Bongo Zozo niko hapa Manzese, Manzese. Alafu niko na kina Mama Antilia. Mama Antilia nimewamisi sana. Ni unapata chakula chenye rutuba kwa bei nafuu. Ehe. Manzese hapa. Ehe. Dada, unapika nini hapa? Unapika nini hapa dada? Niambie unapika nini? Nini?
Supu.
Ah, mimi napenda supu ya pilipili ile asubuhi. Yaani kama hujalala vizuri, kama umekunywa ya kupitiliza, unapata supu ya asubuhi.
Katika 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 ya mwisho.
Ehe. Ehe. Eti lete hela. Eti napita hapa wanasema lete hela. Hela ya nini sasa? Ehe. Mimi nitakuja Manzese kuwadai hela kama Tanzania inafunga Tunisia. Haki ya nani? Ngoja basi tupige story kidogo na madereva boda boda. Ehe. Mambo washikaji.
Safi.
Mpo?
Yupo.
Kesho itakuwa ngapi ngapi? Itakuwa ngapi ngapi kesho?
Kesho tunapiga 2-0.
2-0. 2-0. Unaenda wapi na bati?
Ni home, home, home.
Mshikaji wangu, unaenda wapi? Home, unaenda home. Kesho nani atafunga?
Ma home. Eh?
Kesho nani atafunga goli?
Goli.
Nani? Taja mtu atakayefunga.
Timu gani sasa?
Eti timu gani? Tanzania Taifa Stars.
Ah, nani?
Nani atafunga? Ehe. Huyu jamaa angenizoaje? Eti darajani hapa, Manzese darajani. Nakumbuka hii daraja ile tulivyokuwa tunatoka Iringa. Ndio tulijua kwamba tumefika. Yaani umetoka Iringa na Scandinavia, umefika Manzese darajani, ndio umefika Bongo. Bongo wenyewe, Bongo ndio Dar es Salaam pamoja na Tanzania. Ndio? Ni mchezaji gani atafunga?
Msuva na moja.
Suva. Msuva.
Boko.
Boko, ehe. Hapo. Mimi Bongo Zozo hapa kwenye mvua kali sana.
Bongo Zozo.
Tumepata na pancha.
Poa poa Bongo Zozo. Mambo vipi?
Ehe. Kesho vipi? Itakuwa ngapi ngapi?
Kesho 2.
2, nani afunge?
Kesho Samatta.
Samatta achezi bwana.
Msuva, Msuva.
Tuliamua katikati ya safari kwenye mvua, ngoja tuitengeneze pancha. Ehe, niko Nyamwezi na Lindi. Oye mshikaji wangu, unadhani nafurahia mvua, sio twende? Ehe. Yao tuko tunatengeneza pancha kwenye mvua. Siwezi kuondoka bila kahawa na kashata eti. Kashata ipo. Kama kashata ipo utaona kibano.
Wewe utalipiwa tu. Yote wewe kula.
Asante sana. Nashukuru sana kwa hao watu wa mtani wa
Chukua kashata hiyo.
kijiweni wananilipia kahawa. Hii kahawa sijaonja miaka mingi sana.
Chukua kashata hiyo.
Ngoja kwanza. Kashata. Asante sana. Kashata na kahawa. Raha. Nakwambia raha, hata kama inanyesha mvua, bora niwe Afrika. Maana yake mvua Uingereza unakaa tu nyumbani. Ila hapa raha sana, unapiga story na watu, kunywa kahawa, kila mtu amechangamka ingawa baridi na mvua. Sio mbaya, lakini mimi Bongo Zozo, fujo siumiza.
Fujo usiumiza.
Bajaji yetu imepata puncture kwenye mvua. Hii ndio fujo yenyewe. Fujo siumiza. Ngoja nipige, huyo ndio dereva yetu. Ndio mvua kali hivi. Sasa.
Oh, niaje? Niaje?
Mambo safi.
Poa poa poa.
Unasemaje?
Hey.
Mvua vipi?
Safi safi tu.
Mambo vipi?
Mbona nije nikaribishe kwenye chakula?
Nakula nani supu ya pweza, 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 pweza.
Karibu pweza pweza pweza.
Supu ya pweza, naomba nionje mmoja. Naomba nionje kidogo.
Pweza imeisha, imeisha, imeisha. Imeisha mchuzi.
Hii inatosha, inatosha,
Mchuzi,
Mpe hata supu aonje.
inatosha.
mchuzi, kunywa mchuzi huo.
Hata supu aonje.
Ya Bongo Zozo.
Hapo sawa hapo.
Kunywa mchuzi.
Tamu sana.
Tamu sana.
Tamu sana. Mchezo.
Supu ya mpweza.
Bongo Bongo Zozo. Hakuna matata. Bongo Zozo. Bongo. Hakuna kununa.
Salama, salama.
Salama boli zozo, bonga zozo, sijui bwana nani una nani na nani?
Kesho ngapi ngapi?
Nani na nani nini? Eti anasema nani na nani wanacheza. Taifa Stars wanacheza na Tunisia.
Taifa Stars.
Nimefunga safari kutoka Uingereza kuja kuangalia, alafu wewe hujui hata.
Taifa Stars analala.
Analala mbili bila bila.
Bila bila. Bila bila kesho.
Bila bila mimi sitaki, manake tunakaa uwanjani labda moja moja.
Sare haipo, itakuwa moja moja, ile iliyofungwa moja moja, lakini itakuwa ni moja moja bila,
Sasa umetoka Uingereza
Moja bila.
itafungwa 1-0.
Nimekuja kushangilia alafu nashangaa wewe hujui hata kwamba tunacheza kesho.
Lakini huyu huyu ndio
Hao wanatafuna nyingi tu hao.
mimi nasimamia, nasema kwamba ni 1-0. Tawafunga Taifa Stars, watawafunga Tunisia 1-0.
Lakini Samatta hayuko wala
1-0.
Samatta hayupo, lakini uzuri hata ukiona tulivyocheza na Tunisia pale Tunisia.
Nimeona ile mechi.
Tulicheza vizuri bila hata Samatta.
Mimi nimeona ile
Imagine
Imagine.
mechi.
timu yetu ilivyokuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri sana.
Alafu na vile vile ina maana kwamba sasa kidogo tu pale marekebisho katika ufungaji wetu. Lakini sasa huu ufungaji wetu ina maana tayari upande wa Taifa Stars wamesharekebisha. Ina maana tayari pale lazima moja lazima liwepo.
Na lazima moja.
Lazima la
Taifa
Lazima.
uhakika hii.
Stars oye.
Kwa sababu
Bongo Zozo, hapa tunakuomba ikicheza Simba uje kijiweni uje utuhoji, ikicheza Yanga uje kijiweni uje utuhoji.
Sasa
Sisi wapenzi wa Taifa Stars.
tatizo nikija hapa kuongelea masuala ya Simba au Yanga, tatizo inakuwa kama ukabila. Watu wanaanza kupigana hadi ngumi. Na mimi napenda amani, napenda fujo isiyomuhimiza, sio hizo fujo ya Yanga na Simba.
Hamna.
Ndio maana mimi sio Yanga isiyo Simba, mimi ni Lipuli. Au labda nasubiri ofa kutoka Azam.
Lipuli. Bongo Zozo. Hamna, hata Lipuli ikija wewe njoo tu hapa.
Alikuwa tatizo tangu nilivyokuwa balozi wa Lipuli imeshuka daraja na wasiwasi kidogo.
Tunakukaribisha kijiweni kwetu. Una wasiwasi kidogo. Bongo Zozo ongeza, Bongo Zozo ongeza.
Jamani, asanteni sana kwa kahawa. Mimi naendelea na safari yangu.
Na wewe karibu tena.
Asante sana.
Karibu sana Dar es Salaam.
Zozo, nimechelewa kwenye press conference. Sikuambiwa mpaka sasa, wamesema njoo uwanja wa Taifa chap chap. Uzuri nilikuwa nasalimiana na rafiki yangu polisi. Usalama barabara wamenipa gari ya King'ora, sijui tunaenda, sijawahi kuingia kwenye hiyo unasema gari ya King'ora. Eh? Nipo na King'ora kama unavyosikia, wananipeleka haraka haraka uwanja wa Taifa kwenye press conference, ni wide nisichelewe. Mimi nina sasa kizungu, kwa nini nichelewe? Mimi Bongo Zozo kujiusiumiza. Bwana Haji, habari bwana pacha wangu. Bwana mzima. Naona wanataka niongee kidogo. Samahani lakini sema mimi kaka.
Au sio? Kamati. Na sio anaongea Bongo Zozo.
Nashukuru sana kwanza, mimi watu kushukuru kwanza ni wachezaji. Wachezaji walicheza fresh kinoma noma, yani nilikuwa naangalia nyumbani Uingereza. Nikasema hii hawa watu wanavyojitahidi, mashujaa sana sana, Manula na Nyoni na hata yule Farid Musa nampenda sana yani. Nikasema ngoja nifunge safari haraka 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 nije. Kwa sababu gani? Mimi na mimi nikiwepo pia tunaweza kufunga, pate draw sio mbaya, kupata point. Unaona, kwanza nataka kushukuru kwa sababu ingawa timu yetu ni namba 136 duniani na Tunisia ni namba 26, hawakuogopa yani, waliona kwamba ni kama hivi, walipigana sana. Nashukuru sana kwa hilo, na kweli nimekuja na HAMASA kununua tiketi 100. Safari iliyopita tulivyocheza na Equatorial Guinea nikawanunulia kina dada, unaona, kuwafurahisha wachezaji. Na kweli unakumbuka bao la Showboy, unaona, bao la Showboy alikuwa anafanya kwa kujivuna kwa wanawake, ilisaidia sana. Kwa ndio HAMASA iliyopita. Safari hii mimi naangalia wachezaji wa baadaye, wachezaji wa baadaye wa miaka 10 ijayo watatoka wapi? Vijana na watoto. Kwa nimeenda kwenye shirika moja inaitwa Baba Watoto pale Manzese, ndio nimetoka sasa hivi, nimenyeshewa mvua na bajaji kapata puncture, tukatengeneza puncture njiani. Ehe, samahani sana kuchelewa, lakini nimetoka kwa Baba Watoto na wanunulia tikiti 100 na Asas wamekubali kuwaleta kwenye magari yao, kiasi kwamba wao wataangalia wachezaji, wataangalia mpira. Mimi mwenyewe na amani kwamba mpira ni haki ya binadamu. Sasa hao watoto ambao hawana uwezo kuangalia mechi ya Taifa Stars, kesho watakuwepo uwanjani na ngoma na nini nini, na nimewaambia wimbo wa kuimba, nimeshaanza kuimba. Maanake mimi balozi ya utalii inabidi niite roho ya mnyama wa porini.
Kwa mfano tulivyocheza na Sudan, nikaita roho ya Nyegere, honey badger ile Nyegere. Ehe, labda kuna watu wengine hawajui neno Nyegere na afundishe Kiswahili hapo. Lakini Nyegere nikaita na Nyoni kafunga ile free kick safi, ndio tukafuzu kwenye CHAN. Sasa safari hii mimi naita roho ya mnyama gani? Punda milia. Punda milia. Unawezaje punda milia itatusaidia nini? Sio mawindo. Aha. Kama nyewe mmeona ile clip ya yule mtoto wa punda milia alivyokamatwa na simba. Alafu mamake kaja kamchapa huyu, kampa kibano simba mpaka yani kampa kisigino mpaka yani, kwa sababu Tunisia wanaweza kutudharau sisi kama yani kama punda milia anaweza kuzaliwa, unaona. Lakini ndio tuko nyumbani, ndio mama punda milia ndio anakuja kutoa kupiga kisigino. Na ndio maana mimi nasema hivi, John Bocco atafunga goli ya kisigino kwa sababu nimeita roho ya punda milia. Na watoto sisi tutakuwepo uwanjani, na mimi mwenyewe nitachana nywele kwa sababu vinyozi vyote vimefungwa Uingereza. Nimekuja hapa kutengeneza kama punda milia na mistari na nini, na tutakuwa tunaita punda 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 milia, punda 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 milia. Afu mtashangaa hiyo goli ya kisigino, utasema hey, kweli umeita roho ya mnyama wa porini. Hongera sana bwana Bongo Zozo. Mimi basi nawashukuruni sana, samahani sana tena kuchelewa. Mimi Bongo Zozo, fujo sio umiza.
Bongo watajibeba. Bongo Zozo. Hakuna matata. Bongo Zozo. Hakuna kununa. Bongo Zozo.
Sisi wa Tanzania tuko tunapiga kelele zaidi, tuna fujo fulani, fujo isiyoumiza yani.
Hakuna kusema wa Afrika eti tunapenda vita. Elimu ya mjinga ni kugombanisha watu. Binadamu wapo wengi wa ajabu, midomo ya adui ni kumwaga damu. Fujo isoumiza haitogombanisha watu.
Fujo isiyoumiza, yani haigombanishi kamwe.
Bongo Zozo.
Sasa nimekuja kwako kwa sababu hii organization, shirika lako la Baba Watoto hapa Manzese, na kuna mtu amenishauri nije kuwatembelea, na mimi nilipata wazo la hamasa.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi mwenyewe nimekuja kuhamasisha Taifa Stars.
Ndio.
Safari iliyopita kama unakumbuka, nikatoa tikiti 100 kwa kina dada, unaona, ilisaidia, ilikuwa kuwapa wachezaji motisha ya kufunga magoli.
Wakina dada, ndio. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Safari hii sasa nataka kuwapa motisha kwa wachezaji wa baadaye.
Mhm.
Wachezaji wa baadaye ni watoto na vijana.
Mm. Watoto na vijana wadogo.
Unaona, kwa hiyo nataka hiyo. Ehe.
Karibu sana. Kama nilivyosema, kwanza sisi tumehamasika, tumefurahi sana kuona kwamba wewe Bongo Zozo umepata shauku na nia na hamu ya kusaidia taasisi yetu, kuifanya taasisi yetu ichangamke zaidi, lakini pia ionekane zaidi kwamba inafanya kazi na watoto na vijana walio kwenye mazingira magumu, lakini hasa pia kujenga shauku na hamu ya kuendeleza michezo. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Na kama nilivyosema huko awali kwamba tunafurahi zaidi kwa sababu sisi Baba Watoto kihistoria tumekuwa na mbinu kubwa mbili ambazo zinatumika kuvuta watoto, lakini pia kufanya watoto kuwaimarisha, kuwapa stadi nyingine za maisha. Njia hizi mbili, moja ni sanaa za maonyesho, na hiyo ndio kihistoria na ndio tumeanza nayo miaka mingi na tunafikiri imefanya vizuri. Watoto wanapenda kuja kucheza ngoma, wanapenda kuja kuimba, wanapenda kuja kufanya sarakasi, lakini tumeweza kuwafundisha, baadaye wengine wako sasa hivi kwenye soko, wamekuwa vijana wakubwa, wanauza ujuzi, wako China, wako Urusi, wako wapi, wako Ulaya.
Safi. Safi, umejitahidi sana.
Kwa hiyo ujio wako utasaidia kwamba hiki kipengele cha michezo na chenyewe kiinuke zaidi, kiende sambamba na mambo ya sanaa, kwa sababu vijana hawa na watoto hawa wanapenda sana sana michezo, na tunaamini kwamba kwa awamu ya tano kwa mfano ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kauli ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli mwenyewe wakati akifungua Bunge kwamba ataunga mkono, ataendeleza sanaa na michezo, kufanya hata viongozi na watendaji wajue kwamba kuna taasisi zinazoandaa hawa wachezaji wa kesho.
Kiende sambamba na ile Kabisa. Safi. Safi.
Inakuwa kama nilivyoongea kwenye AFCON, nilisema tumetoa mbegu kwenye store ndio tumepanda.
Ndio. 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 Aha. Tumepanda.
Sasa hivi tunaona vichipukizi, tunaona sio lazima kutegemea mavuno leo, unaona, lakini tunavyoona vichipukizi, tunavyoona timu ya under 20 ilifunga Sudan juzi, na timu ya walemavu kwa mfano wamefuzu kwenye kombe ya dunia mwaka 2022 pamoja na kina dada Twiga Stars wamejitahidi, lakini vyote ndio tutaona baadaye sana, na inabidi tuendelee kupanda mbegu, sio tunaona kwamba tuishapanda mbegu, yani wameshakuwa.
Sawa sawa. Leo. Yes. Yeah. Yes. Yes. Special Olympic. Yeah. Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Hapana, kila siku tunaendelea kupanda mbegu kwa hawa watoto kwenda uwanjani kuona wachezaji, tunapanda mbegu akilini kusema mimi naweza kufika ili kucheza kwa timu yangu ya taifa, kwa nchi yangu Tanzania.
Sawa sawa. Ndio. Mbegu. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Sana mimi nashukuru sana kwa kushirikiana na
Hakuna matata.
Asante sana.
asante sana.
Tunashukuru sana. Asante.